Biashara vipi lakini?
Biashara shwari kabisa.
Wewe unafanya biashara gani?
Mi ni mtu wa tuktuk pale.
Eh.
Ah.
Tofauti uko wapi sasa hii venye mchungaji ameachiliwa na pale walikuwa wamefungwa?
Tofauti ni kuwa wiki iliyopita hakukuwa na pesa, tulikuwa tunateseka sana, lakini saa hii nashukuru Mungu, kazi imefunguka.
Sasa mnakula vizuri eh? Eh. Eh.
Kulikuwa hakuna pesa kabisa tangu mchungaji aliposhikwa mpaka juzi alipoachiliwa, na leo kanisa limefunguliwa rasmi.
Eh. Eh.
Twashukuru Mungu, kazi imerudi sawa.
Wewe unabeba hapa Mavueni. Hapa Mavueni.
Hapa na Mavueni.
Eh. Hapa mpaka Mavueni unabeba shilingi ngapi?
Ni 100 tu.
100 tu. Kwa hivyo watu
Ambao kwa tuktuk pale naweza nikabeba wanne, 400 hiyo.
hapa Mavueni 400.
Mmoja mmoja si ni 100 au watu wanne. Tuktuk inabeba watu wanne.
Kwa siku unabeba watu wangapi bro?
Haya, watu wengi sana, watu wengi sana bro, acha niende, asante.
Pia mimi nitakuja kuendesha tuktuk. Pia mimi nitakuja kuendesha tuktuk. Hapa 100, hapa 100. Bro boss, mambo?
Poa kabisa kaka.
Niaje?
Poa kabisa.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Chechei.
Wewe ni mshirika hapa ama wewe ni mfanyabiashara?
Mimi mfanya kazi hapa.
Unafanya kazi hapa. Tangu mchungaji ameachiliwa, biashara zikoje sasa hapa?
Biashara ziko poa sasa hivi. Biashara zimenawiri.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi kazi yangu ni fundi hapo ndani.
Fundi. Oh, ni mjenzi.
Mjenzi, rangi.
Aha. Fundi rangi. Umekuwa ukipaka rangi hapo kwa muda gani?
Sasa hii tangu mwaka jana mpaka sasa hii. Tangu jana mpaka sasa hii. Hakuna makosa yote na sijamwona dhambi yote anafanya.
Ulisikiaje wakati mchungaji ameshikwa?
Mimi sio chungu sana rafiki yangu.
Lakini sasa hii mambo shwari.
Mambo shwari kabisa.
Kazi zinaenda kama kawaida.
Kama kawaida.
Aha. Biashara hapa nje napo?
Biashara kama kawaida imeshika hapa rafiki yangu kabisa.
Aha. Sawa, wacha tupate maoni ya mshirika hapa.
Ni sawa.
Si huyu ni mshirika huyu?
Huyu ni mshirika na hata huyo mmoja wapo mshirika naye.
Lakini atoroka, wacha tuongee na mzee wetu. Ah, bosi wangu. Mambo vipi ndugu yangu? Unakutana nani bro?
Hamsa.
Hamson.
Yeah.
Wewe umekuja kanisa ama uko kazi ndugu?
Mimi niko kazi.
Uko kazi. Unafanya kazi gani?
Manamba.
Oh, manamba hapo.
Yeah.
Vipi kazi ikoje tangu pasa amerudi?
Ah, wametubania buda, kazi hakuna.
Kivipi si pasa amerudi?
Pastor amerudi, si mnaona sasa hivi fuli fuli.
Eh.
Pesa ndo hizo tunashika.
Sasa mambo kwa hivyo sasa iko?
Ah, mambo fuli sasa hivi.
No.
Mambo shwari sasa mwanangu, mambo shwari.
Oh, okay. Ah, wazi wazi.
Sasa basi hakuna shida, waambie waachilie kanisa bwana. Hapa hakuna tatizo lolote hapa. Hapa fuli. Tungekuwa na tatizo tungewaambia.
Aha. Lakini hapa mambo shwari.
Tatizo hakuna. Mambo fuli.
Hakuna shida yoyote.
Sasa kumefunguka, sasa fuli fuli pesa.
Hakuna shida, mambo shwari.
Biashara nazo?
Biashara fuli.
Kama kawaida.
Ah, wazi wazi. Unakutana nani bro?
Mimi naitwa Rama.
Rama. Wewe na kazi yako ni gani hapo?
Ni Manamba.
Manamba. Kama kumefungua kama hivi kazi inakuwaje?
Inakuwa poa kabisa, maridadi kabisa.
Ulisikiaje wakati nani kulikuwa kumefungwa hapa ndani?
Kulikuwa kumefungwa, nilikuwa sina raha, maana nilikuwa nakosa kitu mfukoni.
Eh. Eh. Kitu kwa hakuna.
Ilikuwa hakuna.
Eh.
Sasa kako kabisa ka kitu.
Sasa pesa imeanza kuja.
Imerudi kabisa poa.
Ah, wazi.
Mwambie pasta Mungu abariki.
Eh.
Wale wanafanya vibaya wapate shida hiyo.
Ah, sawa sawa. Wacha tuongee na wenzako. Wacha tuongee na wenzako. Kabisa. Ah, wacha niongee nao madamu. Madamu namuona ako hapa vizuri, amefurahia, anakaa amebarikiwa kabisa. Madamu.
Niambie.
Habari gani?
Nzuri.
Safi safi. Madamu, wewe ni mshirika wa hapa.
Mimi ni mshirika wa hapa.
Kwanza unakuita nani lakini?
Mimi naitwa Benta Alwach.
Benta. Oh, okay. Umeshiriki hapa kwa muda gani?
Nimeshiriki kwa miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4? Ah, mama, la hii church iko na mwaka hapa. Mbona umeshiriki?
Tumeanzia kule
Wapi? Shanzu.
Kule Shanzu.
Oh, okay. So ukatoka Shanzu ukaja huko naye.
Bado nikaja hapa sababu neema inatosha.
Eh. Aha. Umehisi vipi kuona mchungaji sasa yuko huru na anaendelea na huduma? Umesikiaje sikiaje?
Nimesikia furaha sana na nimekuja kanisani nikiwa na nguvu mpya, nikitarajia kubarikiwa zaidi, na nimekuta he's more stronger than before.
Yaani sasa hivi vile vile yuko sasa hivi.
Leo yani ako stronger than before.
Eh. Upako.
Na upako ambao tumepata hapo hata tuseme. Hata kusema zaidi, tunaongeza, tunaomba tu Mungu amuongezee na amtetee zaidi vile amemtetea, awe huru kutuhudumia.
Yaani unamaanisha ile kufungiwa ile ilikuwa kama ni anakuwa energized.
Ile ilikuwa ni dhahabu imewekwa kwenye moto na sasa imetoka inang'ara, iko pure inang'ara.
Iko pure. Aha.
Na ile tumepokea pale, yani hata tusemi kitu.
Eh. Aha.
Tuomba tu Sunday ifike haraka.
Kwa hivyo mkuje mbarikiwe zaidi.
Masiku zisonge, Sunday kuja haraka. You want to come again, yeah, on Sunday.
Eh. Ulisikiaje wakati mchungaji amefungiwa ule wakati amefungwa bado anaendelea na mambo ya pesa?
Nilisikia kama my life is gone. Nilisikia siko sawa, siwezi kula, I'm not comfortable. Nikashangaa Kenya vipi tena?
Kukula ilikushinda?
Ilinishinda for 2 days I did not eat.
Eh.
Yeah.
Wa.
For 2 days sikuweza kula.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Mazeras, Kwale kule.
Kwa hivyo kila Jumapili unatoka Mazeras, kaunti ya Kwale
Even weekdays I have to come twice. Weekdays.
hapa.
Yeah, Sunday I come. Cause mambo Mungu ametenda maajabu katika maisha yangu tokea nianze kushiriki hapa.
Kuna mtu anauliza mbona mtu atoke mbali huko akuja hapa, kwani si makanisa yako kila mahali?
Makanisa yako kila mahali, lakini the altar matters. What matters to the altar?
Altar.
The altar here is more powerful. I've been in some other churches, but nisijawahi tendewa kile ambacho nilikuwa nauliza Mungu miaka mingi. But I stepped here. Hata pastor hakukuniguza, but feeling to the atmosphere, everything changed in my life. And I'm okay even right now. My business is okay. My children are going to school, I'm paying school. Everything is running on well.
Madam, huo ushuhuda ndio mimi nilikuwa nataka. Pia mimi nataka unishawishi. Nataka unishawishi kwa nini nikuja hapa?
Nakwambia kwamba mimi nimetembea kwa makanisa. Hata there's a church somewhere I went ambayo nilikuwa naambiwa ukitaka kuona pastor kuombee uweke 1,000 kwa bahasha uombewe.
Malipo.
Yeah. Hapa tangu nije natoa kile ambacho roho yangu inanituma.
Roho yako.
Sijawahi ambiwa kiwango cha sadaka. Sijawahi siku moja kuitishwa changa hii ifanywe. Huyu pastor ile sadaka ambayo anapewa anajipanga, anafanya mambo yake mwenyewe.
Kwani vitu gani zimebadilika tangu umekuja hapa? Kwa kwako.
Niseme kanisa ninaweza ingia bila kuitishwa kiti. Kwingine nilikuwa naambiwa nilete pesa kiti ama nije na kiti.
Oh.
Ninakaa na sikuchangia hicho kiti na ninabarikiwa.
Hapa viti viko, unakaa vizuri, church iko na nafasi vizuri.
Viti, everything is there. Na hana tamaa, ile sadaka anapewa anafanya nayo mambo hii zote ambayo kanisa inahitaji. Kanisa zingine tunaitishwa mulete mchango kila saa mpaka unasikia sasa nyumba nitalala njaa ni sababu ya kuchanga kanisani.
Mchango. Wa
Hapa unakuja unatoa kile ambacho moyo wako inakuwazia na kulingana na kile umeona umetendewa.
moyo wako.
Hata the so called sacrifice unatoa kulingana na kile umeona we mwenyewe.
Moyo wako. Moyo.
Sadaka ndio moyo wako, lakini sacrifice kile umeona umetendewa na Mungu. Yeah, not because of the pastor, because of what God has done.
Oh. Mamangu, tunashukuru sana kwa kuongea na sisi. Tunashukuru sana. Tufuatilie kwa pale kwa mtandao, tunaitwa FocusBar TV pale kwa mtandao YouTube, eh?
Karibuni na nyinyi pia. Amen.
Utatuona hapo. Bwana boss.
Mimi niko sawa.
Mambo vipi bro?
Poa.
Wanakuita nani lakini?
Mimi naitwa Gideon.
Wewe pia ni mshirika hapa?
Mimi ni mshirika.
Na uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Umebarikiwa kabisa.
Nimebarikiwa.
Tangu lini umeanza kuja hapa?
Nimeanza Majaoni.
Umeanza Majaoni. Wewe ni mkazi wa wapi? Unakaa huku ama unakaa town?
Mimi ninakaa town.
Kwa hivyo sasa hivi unarudi Mombasa.
Narudi Mombasa sasa hivi.
Hisia zako na unahisi vipi now that mchungaji yuko sasa hivi?
Mimi hata sitaongea.
Unasikia vizuri zaidi mpaka maongezi hauna?
Niko sawa, niko sawa.
Brother yangu ako sawa na anaitwa Gideon. Tumeshukuru sana kuongea nawe, eh?
Asante.
Pamoja pamoja bro. Wacha tuongee na watu wengine, washiriki wengine, hata kama wengine ni waoga. Madam, mambo? Uko vipi? Wanakuita nani?
Naitwa Central.
Sir?
Central.
Oh, wewe unashiriki hapa?
Yeah.
Kwa muda gani sasa?
Nina miaka mitatu, miwili I mean.
2 years umekuwa ukishiriki hapa.
Yeah.
Hata leo umetoka hapa.
Hata leo nimetoka hapa.
Unahisi vipi now that pastor yuko ameruhusiwa, amefunguliwa mwenyewe, yani alikuwa amefungwa lakini sasa ameachiliwa.
Yeah.
Hisia zako zikoje tangu mchungaji ameachiliwa?
Tuna raha manake we wengine tulikuwa twaugua ndani ndani, lakini sasa hivi twasikia raha. Yeah.
Leo umekuwa kanisani.
Yeah, nimekuwa kanisani.
Umehisi vipi kuona mchungaji ako pale anahubiri?
Twasikia vizuri manake ibada zimeresume, zimekuwa normal na tutaendelea kuja kama kawaida.
Ulisikiaje wakati mchungaji amefungwa, semekana maeneo ya kanisa watu hawafiki, hisia zako zilikuwaje kwaje huo wakati?
Iliumiza manake mzazi ni mzazi, kama umemzoea mzazi wako ni ile kaa una babako pale alafu akuondokee ghafla tu bila kujua, yaumiza pia. So ilituuma kama sisi watoto wake. Yeah.
Lakini sasa hii mambo yameresume.
Mambo iko poa.
Wewe ni mkazi wa hapa ama wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi natoka Changamwe.
Changamwe. Umesema umekuwa ukishiriki hapa kwa muda gani?
Miaka 2 toka ikiwa Shanzu.
Na sasa hivi unatoka Changamwe unakuja hapa kila Jumapili.
Naja Mavueni.
Kila Jumapili.
Kila Jumapili.
Mwingine pale angetaka kuuliza mbona utoke Changamwe kuja hapa na makanisa ni mengi huko?
Yategemea na imani ya mtu. Pale imani yako imekuambia nenda, hapo ndio utaenda.
Wewe yako ilisema kwa sasa ukuja hapa.
Ndio hapo maanake yale nimeona pale siwezi kosa kufuata yani.
Umeona wapi kwani?
Yani yale makuu Mungu amenitendea pale kwa ile madhabahu yani.
Oh, yako.
Ya, lazima na ushuhuda. Na pale kuna kitu kizuri lazima ufuatilie zaidi. Yeah.
Umetendewa nini? Labda kuna mwingine anataka kusikia ushuhuda wako.
Hiyo yangu ni personal, namshukuru manake ya, hiyo naweza sema ni personal.
Lakini umefunguliwa, umeponywa.
Ya, nimefunguliwa. Nimepelekwa viwango vingine yani. Yeah.
Tumeshukuru sana kuongea na sisi.
Poa.
Mungu akubariki.
Asante.
Nashukuru kabisa. Wacha tutafute wenzako ambao kuna shuhuda kama haya. Madam, mambo? Uko fiti eh? Wacha tuongee na madam. Pia naye anakaa ni mshirika huyu. Unaona? Anakaa ni mshirika kabisa. Mambo vipi madam? Wanakuita nani?
Eliza.
Elina.
Liz.
Oh, Liz.
Mm.
Wewe ni mshirika hapa?
Eh.
Oh, okay. Kwa muda gani sasa?
Yeah?
Kwa muda gani umekuwa ukishiriki hapa?
Nimetoka mbali ndio nikakuja hapa. Nilikuwa nashiriki akiwa Majaoni.
Umetoka Majaoni kwa hapa.
Eh.
Kwa hivyo mlianza naye huko.
Eh.
Unahisi vipi now that mchungaji ameachiliwa anaendelea na shughuli zake?
Ah, niko na furaha.
Unasikia furaha kabisa?
Eh.
Ah. Ulihisi vipi wakati ule ameshikwa pale?
Nilihisi vibaya.
Ulihisi vibaya.
Eh.
Wanakuita nani umesema?
Liz.
Liz, eh?
Eh.
So sasa hivi unasubiria gari kurudi town na unaishi huko siku hizi?
Naishi kule Aldina.
Alidina, Changamwe.
Eh. Eh.
I mean Jomvu kule.
Eh.
Okay. Tumeshukuru kwa kuongea na sisi Liz, na Mungu akubariki. Ehe. Yes, mambo ndo kama hayo. Watu wanafurahia, wengine pia wanaogopa kuongea na sisi. Kia wacha tuongee na mkubwa. Huyu ni mtu mzima, hana aibu. Mambo? Mambo vipi bro? Wanakuita nani?
Stanley.
Stanley. Oh, okay.
Kuna nini?
Wewe ni mshirika wa hapa ama wewe ni mfanyabiashara ndugu yangu?
Ah, mimi ni mfanya biashara tu.
Oh, mfanyabiashara. Juzi tulikuja hapa wakati mchungaji amefungwa. Huku kulikuwa kumepoa kabisa, watu wamelala lala tu ndani. Lakini sasa hii kidogo vipi tangu mchungaji amefunguliwa mpaka sasa hizi? Hali ikoje?
Sasa hii mi si mfanya biashara area hii, mi niko huko Mombasa hapa nimefanya tu kuja kama kanisa.
Oh, umekuja kwa kanisa. Kwa hivyo wewe ni mshirika. Bravo.
Ah, umenasa.
Unanifurahisha sana.
Station gani?
Ndugu yangu, ndio FocusBar TV pale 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 YouTube. Ndugu yangu, nikuulize hisia zako ni gani tangu mchungaji ameachiliwa?
Oh.
Umehisi vipi now that mchungaji ameachiliwa?
Mi naona tu kuko sawa. Hii mambo zilikuwa tu si mambo ya kuwekelewa tu. Ilikuwa mambo ya ukweli. Mimi nimekuwa nikishiriki hapa muda mrefu, kama ingekuwa kuna hiyo mambo walikuwa wanasema, at least ingekuwa nimeona hata mimi mwenyewe kwa macho kwa.
Umeshiriki kwa muda gani sasa hizi?
Sasa hapa na kama miezi 6.
Oh, 6 months. Oh, okay.
Kama miezi 6.
Kutoka hapo na wewe ni mkazi wapi?
Ah, mimi natoka Mombasa.
Unatoka Mombasa. So kila Jumapili unatoka Mombasa unakuja hapa kwa ibada.
Kwa ibada, kwa ibada.
Oh, okay. Moyo wako wakati ule mchungaji amefungwa anapitishwa mahakamani na huku mahakamani huku, moyo wako ulikuwa unasikiaje?
Unajua sasa uzuri mchungaji ametufundisha kusamehe. Sasa hata kama moyo ulisikia vibaya, lakini sasa ametufundisha kusamehe.
Oh, mmesamea.
Na pia tunajua hiyo ni nyota inatafuta mahali ya kukaa ing'ae zaidi. So sasa kama nyinyi mnakuja kuhoji hoji hapa kwa vile hamkuwa mnamjua sasa hivi, kwa sababu hiyo story mmemsikia ndio mmekuja sasa kuhoji hoji. Lakini hapo mwanzo hamkuwa mnakuja.
Kwa hivyo ina maana nyota hiyo imeng'aa.
Ni nyota sasa inang'aa zaidi.
Umeweza sana brother. Tumeshukuru sana kuongea na sisi bro.
Kabisa. Ah, karibu karibu.
Asante sana bwana.
Asante.
Sawa, acha tuongee nao mzee.
Poa.
Bwana boss, mambo? Ah, ni wewe tu mmoja. Wewe tu. Heshima yako mzee wangu. Wanakuita nani mzee wangu? Wanakuita nani mzee wangu?
Eh, niko mzuri.
Uko vizuri? Jina ni nani mzee wangu?
Naitwa Robert.
Robert.
Three.
Robert Gray.
Three.
Kirui. Oh, so Robert Kirui, wewe unafanya biashara ama ni mshirika huko ndani?
Nafanya kazi hapa nyuma. Najenga hii. Mimi ni fundi.
Ah, wewe ni engineer?
Si engineer, ni fundi.
Fundi. Kwa hivyo ndio umefanya ile mambo vile. Yaani mjengo umesimama namna ile.
Eh. Eh.
Na mnafanya kazi nzuri.
Eh.
Mnafanya kazi nyingine safi sana.
Sawa.
Mmeanza lini kazi?
Sasa mwezi wa 8 last year, last year.
Mwezi wa 8 last year.
Eh.
Naona na kitu kimeanza kutake shape vizuri kabisa.
Eh.
Ulihisi vipi wakati mchungaji amefungwa? Amefungiwa?
Hii imefungiwa lakini kazi inaendelea.
Nasema mchungaji alipofungiwa wewe ulikuwa unasikiaje moyo wako?
Tulisikia chungu bwana, watu lilala njaa bwana. Kuna kitu. Hata saa hii, hata asubuhi saa hii maskari alikuja hapa, hii watu walikainga sana hapa.
Mafundi walikuwa wanalala njaa?
Kwa sababu hakuna pesa, zinangoja mdosi.
Ah. Wow.
Lakini saa hii imekuja, umeshukuru. Kila mtu ameshiba.
Sasa kila mtu ameshiba.
Ameshiba, hata uona sura, uona huyu mtu ni mzuri.
Sura tukiona hivi unaona ni mtu ameshiba huyu. Aha. Ambia mtu mwenye hajafika mahali hapa.
Eh?
Ungetaka kuambia nini mtu mwenye hajafika mahali hapa na hizo allegations ambazo zimetolewa?
Sasa kila mtu alikuja hapa, unashukuru kwa sababu unakutana na pastor, umepata nyota yake.
Nyota.
Kila mtu umepata haki yake.
Kila mtu mwenye anakuja hapa anapata nyota yake, anaenda vizuri.
Anaenda vizuri.
Tumeshukuru sana mzee wangu. Asante sana. Robert Kirui. Robert Kirui.